Kwa mara ya kwanza Kajala na Harmonize wameonekana pamoja wakiyafurahia maisha yao. Wote tunakumbuka kwamba Harmonize amekamilisha series yake ya muda mrefu ya kuomba radhi na ombi lake limepokelewa kwa mikono miwili. Harmonize na Kajala wameonekana kutojali kitu na wameamua kuweka wazi kabisa mahusiano yao kupitia ukurasa wa Instagram wa Konde Gang. Imepostiwa hii hapa video ambayo inapita hapo juu ikionyesha wawili hawa pia wakiwa na furaha na wakiwa wanaimba wimbo wa Marioo ambao amemshirikisha Harmonize, wimbo ambao unajulikana kwa jina la Naogopa. Hata hivyo, nakumbuka kuwa licha ya marafiki zetu hawa kuwa wapenzi, lakini pia Kajala ndio mtendaji mkuu wa shughuli zote za record label ya Konde Music Worldwide, yani ni Chief Executive Officer, mwite CEO. Zipo taarifa kuwa Harmonize anatarajia kumvisha pete Kajala na wapo kwenye mikakati ya kufunga ndoa kama itabidi hivi karibuni. Huwezi kudoubt upendo wa Harmonize juu ya Kajala, hasa kwa yale aliyokuwa akionyesha kwenye ukurasa wake wa Instagram kipindi chote ambacho amekuwa akimwomba radhi Kajala. Tunafahamu kwamba Harmonize alidiriki mpaka kununua ndinga za kifahari aina ya Range Rover. Hiyo yote ni kwa ajili ya kumzawadia ama kumtunikia mrembo wake huyo Kajala, ambaye mwisho wa siku aliweza kurejea kwa Harmonize na mapenzi yao yakarudi kama zamani. Yes, Harmonize na Kajala waliwahi kuachana na waliwahi kudate pia kwa kipindi kifupi, lakini this time around kila kitu kiko vizuri. Kwa wewe shabiki wa Harmonize, kwa wewe shabiki wa Kajala na kwa wewe shabiki wa Lokoma TV, una nini cha kuzungumza kwenye hili? Unaweza uka drop up your comment hapo chini, lakini pia ukaminye hiyo subscribe button ili uweze kuwa kwanza kupata zote ambazo zina come across. Jina langu ni Willis Snadi Junior.